Majina naitwa Halima Saidi Mkoma, ni mwenyekiti wa kikundi cha ubanguaji wa korosho kinaitwa Pambana Cashewnut Group kilichoanzishwa tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Kikundi hiki kina wafanyakazi 10, 8 wakiwepo wabanguaji, wanaochemsha na wanaomenya maganda laini. Lakini mmoja ni mlezi wetu ambaye ni anaitwa ndugu Yusuf Saidi Nanila ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa. Huyo ndio mlezi wetu. Kikundi chetu ni cha muda mfupi, ingawa tumefanya kazi kwa muda kwa kazi nyingi. Kazi ya kwanza tumeshawahi kubangua sasa hivi ni kama tani 1.5, kama gunia 15 kwa kutoka tarehe 8 mwezi wa 11 mpaka hivi sasa. Na kazi zetu zinakwenda kwa wakati. Kazi zetu zinaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa siku, kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Malengo makubwa ya kikundi hiki ni kujikwamua kiuchumi, hasa sisi wamama ambao tumeamua kuungana na kuanzisha hiki kikundi.
Ndio.
Changamoto zipo nyingi. Kwanza kabisa kuna mahitaji ambayo tunahitaji tuwe nayo kila siku ambayo tunapofanya kazi hizi. Kwanza tunahitaji tuwe na gloves ambazo ndio hizi tumevaa mkononi. Tunahitaji tuwe na barakoa kwa sababu korosho pamoja na zinakuwa tamu zinapoliwa, lakini wakati wa kufanya kazi zina harufu mbaya. Kwa hiyo lazima tuvae gloves, tuvae barakoa ili kukinga afya zetu.
Okay.
Pili, hiki kikundi ni bado kichanga. Kwa hiyo tunahitaji sisi kama wana kikundi tupate mashine za kubangulia, kwa sababu ubanguaji wetu ni huu unaouona ni wa kutumia mikono. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaomba wakubwa huko serikalini watuone sisi kwamba wabanguaji tunatakiwa tupate mashine, tupate zile mashine ambazo za kuchemshia korosho ili tuweze kuzidi kujikwamua katika kupata uchumi wetu wa kila siku.
Kwa majina naitwa Farida Rashidi Changa, ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi hiki cha Pambana Cashewnut Group.
Ndio. Kupitia kikundi hiki labda unazungumziaje changamoto ambazo unakutana nazo katika ufanikishaji wenu wa kazi?
Changamoto tunazokutana nazo, uhaba wa vifaa kama mashine ya kuchemshia korosho,
Mm. Mm.
mashine ya kubangulia korosho, gloves, barakoa, pia kama vile uhaba. Wakati tunabangua korosho za kila siku, tunatakiwa tutumie kama vile maziwa kwa ajili ya kukinga afya zetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inafika wakati tunakosa, ndio changamoto.
Okay. Sawa, licha ya changamoto, labda manufaa yapi mnayapata kupitia hii shughuli mnayojishughulisha nayo?
Manufaa tunayoyapata kwa hali ambayo tunayo na ile riziki ambayo inaingia kwa siku, nayo inatusaidia kujikimu kidogo katika maisha yetu ya kila siku kutokana na uwezo tuliokuwa nao.
Mm. Mm. Okay. Na rai yako kwa akina mama na wanawake kama wewe ambao hawapendi kujishughulisha na shughuli kama hizi?
Wajitokeze, wajishughulishe.
Mm.
Kazi ni ngumu lakini inalipa.
Kitendo kinachofuata hiki hapa ni cha kumenya maganda. Baada ya kuzibangua, baada ya kuzichemsha, kuzibangua, hatua inayofuata ni kuzimenya. Tunazimenya, tukishazimenya zinakuwa tayari kuandaliwa kuliwa.
Okay.
Kwa vifaa, vinahitajika vifaa bora zaidi ili kuwaridhisha walaji.
Ndio.
Maana hapa tupo kwenye miti, vigoda vyetu vya asili. Lakini ikiwezekana tunaweza tukapata meza kubwa za aluminium, tukawa na apron mzuri nyeupe, kofia na visu.
Okay. Na baada ya kumenya kinachofuata ni nini?
Baada ya kumenya zikiwa tayari, ni tayari kwa kuliwa.
Mm.
Na mwingine anapenda ziwe white, mwingine anapenda tumuokee.
Mm.
Kwa hiyo akisema anataka za kuokewa basi tunamuokea. Akisema atachukua tu white kama zilivyo hivi, tunamwandalia huyo, tunampa mzigo wake.
Mimi nimeanza hizi shughuli za kubangua na kupeki korosho miaka 15 iliyopita. Supermarket nyingi za Tanzania, hasa wale watu wa Panoni, utakuta kuna korosho imeandikwa Nanila Cashew. Chanzo kile kilimfanya mwenyekiti huyo ahamasike kuanzisha hiki kikundi. Kwa hiyo kwangu aliniomba ushauri nini wafanye, na mimi niliwapa ushauri, mojawapo ni kuongea na kina mama wenzake na baadaye kumpata mkufunzi kutoka wilaya ya Newala pale Kitangali. Mwezi wa 11 mwanzoni aliwasili mkufunzi, akaanza hizi shughuli za kuwafundisha, na mimi nikawezesha mambo madogo madogo ambayo yalikuwa yamesaidia kufanya hii kazi ambayo leo umeiona. Hiki kikundi ukiangalia kimeanza kwa spidi kubwa sana. Na lengo la kina mama ni kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu nchi hii ni nchi ya viwanda. Na mkoa wa Mtwara, Lindi na mikoa mingine ambayo inaunga mikoa hii ni wazalishaji wakubwa wa korosho. Kwa hiyo kama kina mama hawa ambao wameungana kuanzisha hiki kitu, itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba korosho inaingia kwenye thamani. Kwa sababu huwezi kuongeza thamani ya korosho, lazima ubangue. Na leo kama ulivyoona hapo kwamba korosho gramu 500 wanauza shilingi 10,000. Lakini mtangazaji, nikwambia kwamba hii bei ambayo ameeleza mwenyekiti wa kikundi sio bei halisi. Kwa sababu soko la korosho ni kama madini, lina tabia kubadilika badilika. Kwa mfano, mwaka huu uzalishaji wa korosho umekuwa mdogo sana kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo malighafi kutoka kwa wakulima kuja kwenye vikundi kama hivi itakuwa ni chache. Kwa hiyo upatikanaji wa korosho mpaka tunashumu ikifika mwezi Machi itakuwa korosho hakuna. Kwa hiyo bado thamani ya korosho itaendelea kupanda. Kwa hiyo bei ambayo nakueleza si kwamba itakuwa ni bei limit, hapana. Itakuwa ni bei ambayo inabadilika badilika. Lakini tuache kwamba bei iwe hiyo. Lengo ni kama nilivyozungumza kwamba hawa hawana malighafi. Malighafi inategemea wakulima ambao wanakuja kwa kasi sana kuja kuubangua. Hilo la kwanza. Kila pili, kama ulivyoona, ubanguaji huu ni wa kienyeji sana. Mimi nilivyoniomba niwe mlezi, bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa wadau korosho Tanzania. Nimeongea na watu wa bodi, na leo bahati nzuri wataona watu wa bodi kwamba kile ambacho nimekiongea watakiona live kupitia kwenye mitandao na channel zingine, kwamba ni kweli vikundi hivi ikiwepo na hiki kikundi cha Pambana wanabangua korosho kwa njia ya kienyeji sana. Na hatuwezi, pamoja kwamba tunasema kwamba tuna viwanda vidogo vidogo vya kati na vikubwa, lakini hiki kikundi kinatakiwa kiwe katika sehemu ya viwanda vidogo vidogo na vya kati. Na huwezi ukafikia hatua hiyo, lazima uwe na vitendea kazi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika Wizara ya Kilimo ambaye anaongoza kijana mashuhuri sana Hussein Bashe, mwenyekiti yule wa taifa akiwa mkoa wa Lindi kwenye sherehe ya wiki ya ukimwi, waziri nilimsikia akisema kwamba serikali imejipanga kutoa mashine za kubangua korosho bure kwa wananchi. Nitoe wito wangu, sehemu ya mojawapo ambayo mashine hizo Hussein Bashe ambaye ni waziri utazitoa, waangalie hiki kikundi ambacho leo kiko tayari. Hawa mama kama wangekuwa na mashine kama 10 mpaka 20, na maana hapa leo ungekuta watu zaidi ya 150. Mimi ile eneo nimetoa bure, ni la kwangu nalimiliki. Lakini nimeamua kuwapa akina mama ili waweze kufanya shughuli zao ili kuweza kujiendesha kimaisha bila tozo lolote. Mimi kama mwananchi, kama Mtanzania, nimeamua kutoa ili eneo bure. Serikali kama imeahidi basi itekeleze. Ndio wito wangu kwamba wape mashine, mkufunzi yupo, uweze kufanya hii kazi. Kwa sababu bila mashine, lengo la serikali kwamba nchi ya viwanda hasa korosho, kama mama yetu Samia Suluhu Hassan anatoa zaidi ya bilioni 57 kuleta kwenye pembejeo, basi pale wanapozalisha zije banguliwe ili thamani ya korosho ianze kupanda. Lakini nimemwona mkurugenzi wangu bodi ya korosho ambaye ukweli ni kijana ambaye ana kila siku anazungumzia namna ya ukaribu na wabanguaji. Au angalia wabanguaji hawa sasa ambao wanaanza kukupiga kwenye vigongo tu kama vile wanacheza ngoma za kienyeji. Wewe na mashine. Kwa hiyo kubwa ambalo nalieleza sana, inaiomba serikali ni kwamba iunge mkono kwa juhudi zilizofanya wakina mama waweze kupata mashine za kuchemshia korosho, za kubangua korosho, lakini wawe na sehemu maalum ambayo mimi nimewapa. Mimi nitaendelea kupanua hili eneo kwa gharama zangu, lakini kubwa serikali wa finance vifaa vya kufanyia kazi ili wateja wengi waje hapa Pambana Group kuona kwamba kisichowezekana kimewezekana. Kwa sababu leo hata mimi walivyoniita kutoka Tandahimba kwamba tunataka kuzindua leo mlezi, sikuamini kwamba nitakuta hali kama hii. Leo tumekuta mpaka unga wa salaji umetengenezwa. Hii wanatumia grinder kusaga, lakini wangekuwa na mashine maalum Hizi korosho zinawekwa vionjo, wanaweka chumvi ya madini joto. Wanatumia njia zao wenyewe, lakini ukitesti korosho zina ladha nzuri. Haya yote yanawezekana. Kwa hiyo kubwa ambayo nataka nieleze serikali kubwa kwamba waviangalie vikundi vya Pambana waweze kuwapatia vifaa. La mwisho niombe Watanzania, hasa wanamtwara, kina mama, vijana, tabia ya kukaa vijiweni na kulalamikia serikali haiwezi kukupa ufumbuzi wowote. Hawa kina mama leo wamekueleza toka tu mwezi wa 11 mpaka leo na mwezi mmoja na nusu. Lakini hata mimi nikiangalia kipato chao ndani ya mwezi mmoja ni kikubwa sana. Kwa sababu unapobangua tani 1.5 kwa kutumia miti tu hii, lakini wameongeza kipato kikubwa. Ungewaangalia wakati wanaanza na leo ung'avu wao ni tofauti. Leo ung'avu wao umeongezeka kutokana na kipato. Waje wajiunge kwenye vikundi. Na kikundi si lazima kiwe kimoja. Wanaweza kuja hapa wakasoma, wakaenda kuanzisha vikundi vingine. Kwa mfano wilaya ya Newala na Tandahimba. Utakuta Tandahimba peke yake inamiliki vikundi zaidi ya 160 vya wabanguaji. Lakini si kwamba vyote vilikuwa pamoja, vilienda kusoma, vikaenda kuanzisha. Kwa hiyo eneo la Ndanda litegemea kwamba angalau tuwe na vikundi kuanzia 50 au 30. Kwa sababu ni eneo ambalo lina korosho nyingi. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania waje wajifunze hapa, kwa sababu kuna mkufunzi nao wenyewe tayari sasa kama ulivyoona kwamba ni watu ambao wanaenda spidi kwa kubangua, kutoa maganda laini na kufanya vitu vingi. Lakini lingine niombe serikali. Hawa kina mama wanapobangua kuna maganda yale magumu ambayo serikali au watumiaji wa liquid wako wengi. Mafuta yale yana thamani kubwa sana. Lakini kuna maganda laini ambayo ni chakula kikubwa sana cha kuku. Wale wanaosindika vyakula vya kuku waje kwenye kikundi hiki. Waje wanunue haya maganda laini ambao wameweka store, waende wakasindike kwenye vyakula vya kuku ili tupate kuku ambao wana vitamini nzuri sana.
Lakini wakulima wa korosho hongereni sana na poleni kwa bei zinazoendelea, lakini tutafika tu, ni mambo ya mpito na Mwenyezi Mungu atabariki. Lakini naomba niwapongeze kikundi cha Pambana. Naomba nikupongeze sana mkufunzi kwa kukiona kikundi cha kata yangu ya Ndanda, kwa kuwawezesha kina mama hawa, kuwasaidia, kwa sababu umejitoa, umeacha shughuli zako nyingi kuja Ndanda, kuja kuungana na kina mama wangu, kuonyesha kwamba mwanamke hata kama hajawezeshwa kwa sasa anaweza. Tumpigie makofi. Lakini kabla sijaendelea, niwaombe radhi sana kwa kuchelewa, nilikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo naomba mnisamehe kwa hili, lakini pia tupo pamoja, tupo pamoja kwa maana ndio maana nimefika. Mimi kama diwani wa kata ya Ndanda ninawashukuru sana na ninajivunia sana, na sikutarajia kuwepo akina mama wajanja wabunifu kama nyinyi. Korosho tunazo, zipo, hazina thamani kwetu huku kama mnavyoona kwa sasa, lakini nyinyi mkaibua njia mbadala ya kuinasua korosho, hasa korosho ya Ndanda. Mimi niwapongeze sana, na haitakuwa ya Ndanda tu, itakuwa korosho ya kusini, na naomba niwaahidi nyinyi na mimi tutapambana bega kwa bega ili tufanikishe kile tunachokitaka kutoka hapa chini tulipo mpaka kwenda juu zaidi, na Mungu atatubariki kwa hilo. Lakini pia mlezi wetu, wewe ni mkongwe kwenye haya mambo na unaelewa sana, usituache peke yetu. Mama huyo mama, mama, mama huyo mama, mama, mama huyo mama. Nipo tayari kusaidiana na nyinyi bega kwa bega, kwa sababu nisipowasaidia kikundi kikafa na mimi ndio nimekufa. Ili jina langu liendelee, kikundi kikiwe juu, mimi jina langu liwe kubwa, hata kama leo sipo, hamtaacha kunikumbuka. Kama tunavyoikumbuka barabara ya Nzengitu hiyo, si mnaiona? Hiyo tunaita barabara ya Nzengitu ni kwa sababu yeye ndio chanzo cha hiyo. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na umoja wa uchungu, sio wa kinafiki. Samahani nasema maneno makali na labda nawaumiza, lakini nia yangu nieleweke tu, wala sina nia nyingine yoyote. Tuacheni unafiki, tuacheni nongonongo, tuacheni majungu yasiyo ya lazima, tufanyeni kazi ambayo itatuletea tija. Mwanamke sasa ndio anabeba familia kubwa zaidi.
Tunatakiwa tupambane, tuwasaidie wazee hawa. Sisi tuna watoto, watoto wanatutegemea sisi. Hali ni ngumu ya maisha. Nani anatakiwa kupambana? Sio mwanaume peke yake, na sisi wanawake tupambane ili mwanaume aone kwamba amepata jembe na sio jembe la kupandia mpunga. Leo wanahitaji vipi?
Ning'ong'ole.
Mmenielewa sijui? Kwa hiyo niwaombeni mimi, pamoja na yote haya tunayofanya, changamoto hizi zipo na ni kubwa. Msitegemee kwamba leo mimi mmeniambia na nimesema nimeyabeba kwamba leo leo nikiyapeleka kule nitafanikiwa. Vikundi viko vingi sana, na kila kikundi kinaomba gharama zake, anajua yeye alizoziomba. Inawezekana za kwenu na za wengine zinatofautiana. Kwa hiyo niwaombe, tusichoke kukumbusha, tusichoke kufanya. Na ninachowapongeza mmeanza kufanya, kwa sababu vikundi vingi vinachofanya kufanya kwa wao kikundi ni katiba hii tu. Wakijiwezea katiba sisi tumefanya, tunasubiri mkopo. Wengine ukiambia tu mkae watano watano, wanakaa watano, haya diwani tumekuja tunataka mkopo. Haiwi hivyo. Lazima upambane. Yaani hiki kikundi ndio kinatakiwa hiki ndio kinakopesheka bila wasiwasi.
Korosho.
Mm.
Basi niliposikia kuna korosho, wanabangua korosho. Mavuno yangu mimi nilikosa mwaka jana, mwaka huu. Mikorosho mingi sana iko 80.
Mm.
Ila mafanikio ya mavuno sikufanikisha. Nimevuna gunia moja, lakini iliniathiri sababu ya kuuguza. Sasa walivofungua hiki kiwanda, na mimi mwakani Allah akijalia nikavuna, naleta hapa hapa. Hizi kama alivyoongea mwenzangu, mkulima mwenzangu, hizi korosho za kuuza ghafi hatuna faida nazo sana.
Mm.
Gunia moja unapata 70,000, 80,000.
Sasa.
Sasa si sawa sawa, afadhali waletee 70,000 waje wakubanguliwe hao wakina mama upate tija zaidi. Kwa hiyo na kupongeza kwanza mwenyekiti kuanzisha hiki kiwanda, na naiomba serikali hiki kikundi waboreshe kiwe kikundi kweli kweli, au wawe na mshikamano. Na nyinyi akina mama nyinyi, nawaombeni mkianzisha kikundi msiachane achane, msiachane achane, mara kutoka mara kuingia, mara kutoka mara kuingia. Kwanza nawapongezeni sana, na ningekuwa na korosho leo ningekuwa nyumba yangu ndio leo ningevutavuta magunia kuleta hapa.
Sasa.